Kwanza tuna mahitaji makubwa sana ya mbegu nchini na maeneo mengi wakulima wengi wamekuwa na changamoto ya mbegu. Sasa hivi uwezo wetu ni kuzalisha karibu asilimia ya 34 ya mahitaji ya soko. Ukichukua kampuni za serikali, yani taasisi za serikali, ukichukua kampuni za watu binafsi za kuzalisha mbegu, uwezo wetu wa kuzalisha kwa ndani ni asilimia 34 tu. Kwa hiyo tuna asilimia kama 66 na point karibu 67. Lazima mbegu hizo ziagizwe kutoka nje ya nchi, na sisi hilo tunalifanya kuhakikisha kwamba hilo linafanyika. Lakini kwa kiwango kikubwa wakulima wengi wamekuwa wanapanda mbegu za asili zile ambazo hazijafanyiwa utafiti wa kutosha. Kwa mfano kwenye mahindi wanapata mbegu nzuri, kwenye pamba wanaweza kupata mbegu nzuri, lakini kwenye maharagwe na mazao jamii ya kunde wengi wanapanda yale ya zamani. Lakini wataalamu wetu wameshagundua mbegu zaidi ya 43 za jamii ya kunde, tena zingine ni nzuri na zinafaa kwa matumizi ya binadamu, na zingine zinaongeza kinga mwilini, zinaongeza virutubisho vizuri kabisa, madini ya zinki na chuma yako kwa wingi. Sasa wananchi wanaendelea kupanda yale maharage ya zamani ambao hayajafanyiwa utafiti. Kwa hiyo niwaombe wananchi wengi wanunue mbegu ambazo wataalamu wetu wamesema zina manufaa makubwa kwa ajili ya matumizi na mahitaji ya miili yetu. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Lakini jambo la pili ni waombe sekta binafsi, niombe sekta binafsi wajitahidi kuja kuwekeza kwenye uzalishaji wa mbegu. Kuna fursa kubwa, mahitaji ya mbegu ni makubwa. Tunataka waje kuwekeza katika haya maeneo, tuzalishe mbegu za kutosha, ili kilimo chetu hiki tukibadilishe sasa kiende kuwa kilimo cha kibiashara na kilimo chenye faida, badala ya kuendelea kuwa na kilimo cha kujikimu. Tukiongeza uzalishaji kwenye kilimo, tukaongeza tija, tukaongeza matumizi ya mbolea, matumizi ya mbegu, ya viuatilifu, utaalamu na dhana za kilimo, nina uhakika kilimo chetu hiki kitaimarika. Kwa hiyo msingi wa kilimo chochote kubadilika duniani ni mbegu, mbegu bora, mbegu zinazofaa, zinazoweza kuzalishwa kwa kiwango kikubwa, zinazoweza kustahimili magonjwa. Hizo ndio mbegu ambazo tunazitaka.